Stori kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye anatajwa kama kutengeneza dosari hivi kwenye mahusiano yake pamoja na Sara_TZ ambaye ni mke wake huyo by the way, kwa sababu aliwahi kufanikiwa kufunga ndoa. So stories zinatajwa kuwa Video Vixen ambaye alishirikiana naye Harmonize kwenye track ya Bedroom ndiye ambaye anatajwa kuweza kuchukua nafasi ya Sara. Kuna video moja clip ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo ikijaribu kumuonesha Sara akiwa kama is like ana mind hivi mara baada ya kuweza kuonekana kumfumania hivi msanii wa muziki wa Bongo Flava wakiitwa Konde Boy ama Harmonize katika sehemu ya video ambayo imeendelea kuzungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii for today. Hope utakuwa ni miongoni mwa wana ambao wamepata nafasi ya kuweza kuitizama hiyo video ambayo inamuonesha Sara, inaonyesha sauti ya Sara ikiwa ni miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuweza kuzungumza mambo yakiwa hivyo. Sasa wakati watu wakiendelea kufanya promotion ya video ya ngoma ya Bedroom, Harmonize_TZ kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi tabu aliyoipata location wakati akiwa anashoot video hiyo na mrembo mwenye shape la kuvunja chaga anaitwa Nicole Joy Berry, kiasi cha kujutia uamuzi wake wa kufunga ndoa mapema na Sara katika sehemu ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo it's like kama kuna vitu fulani hivi ambavyo Harmonize huenda akawa anavikosa mara baada ya sehemu ya tagi mbalimbali ambayo imeendelea kuonekana katika siku ya leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Nicole Joy Berry number 1, kuna tag ambayo imeiposti almost tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2020, tag ambayo anasema "You can't bury a man's love number 2 and be your man's peace, otherwise he will go and find peace somewhere is and please refer to Proverbs 14 .1. I'm still enjoying bedroom song lyrics in my bedroom." So huu ni ujumbe ambao unaonekana kama kuweza kutengeneza kitu fulani ambacho sio cha kitofauti hivi. Is like kama linatajwa kuwa ni dongo kwenda kwa Sara_TZ ambaye anataja kuwa ni mke wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kwa kuitwa Harmonize katika sehemu ya tag ambayo inaonekana kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii for today. Hakuishia hapo Nicole Joy Berry. Kuna sehemu ya video ambayo walikuwa wamefanya shooting na Harmonize, akaja akamtaga Harmonize akasema brother, nimepigwa chini sababu sizijui, kasema sijui nini na nini, mimi nikasema nini, nikajibu nini, then akaweka emoji akasema tukutane YouTube. So Harmonize katika sehemu ya tag ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa for today is like ujumbe wa Harmonize baada ya story zote kuweza kuzungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye Instagram, baada ya stories kuzungumza akihusisha yeye kuweza kutoka kimapenzi na video vixen wake kwenye track ya Bedroom, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram is like kama anaonekana hana muda hivi baada ya kuendelea kuposti kipande cha video ambacho kinamuonesha akiwa na video vixen huyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na akiendelea kufanya promotion kwenye video vixen katika kipande ambacho kinaonekana kuwa ni sehemu ya vipande ambavyo vinapendwa sana kuonekana yale makalio fulani hivi ya kuvunja chaga kutokea kwa Nicole, moja kati ya video vixen ambao anataja kuweza kuizungumza kwa namna moja ama nyingine katika area code ya Bongo Tanzania. So Harmonize ameonekana kuwa hana muda na ameposti sehemu ya video ambayo inamuonesha kwenye track yake ya Bedroom, na inataja kuwa ni Bedroom ni track ambayo katika ukanda wa Afrika Mashariki inataja kuwa na spirit kubwa sana kwa sababu ya tangu imeachiwa ndani ya mwezi mmoja, nasema ni moja kati ya track ambazo zinatajwa na kutabiriwa kuja kufanya makubwa sana katika ndani ya mwezi mzima kutokana na ile follow up kubwa zaidi ambayo wafuasi na watazamaji wamekuwa wakiendelea kuifuatilia kwa kiwango kikubwa na cha kipekee zaidi. So Harmonize amejibu kwenye comment na amejibu pia kwenye post yake akisema kwamba wanasema best song of the month, wewe ndio umeufanya ikawa, so let's go to link then tuendelee kufanya mambo makubwa zaidi. So watu wanaonekana kama kukomesha kwa sababu jamaa hana juju wala jaja. Bedroom ni wimbo bora wa mwezi, so hana taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Na hii post ya Harmonize inawafanya watu waweze kuamini kwamba is like kama kuna promotion terms ambayo imetengenezwa kati yake yeye pamoja na baadhi ya watu, kwa sababu is like Harmonize Ameendelea kuposti video pamoja kwenye Instagram account yake ambazo zinaashiria kama kuna kila kitu kiko poa hivi ndani ya mazingira ya familia yake, kwa maana ya mahusiano yake pamoja na Sara. Licha ya kuwa ukipita kwenye Instagram account Sara is like MM1 fall Harmonize na Harmonize MM1 fall Sara katika sehemu ya tag kwenye Instagram account yao. So inafanya pia watu waweze kuuliza katika sehemu ya kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika sehemu ya eneo moja. Ebane, nimepita pia apart from hizi post ambazo zinaendelea kuzungumzwa, hivi Queen Darleen anamtaka nini Harmonize? Queen Darleen anamtaka nini Harmonize malkia kutokea WCB Wasafi Classic Baby? Sasa kwenye posti ambayo Harmonize alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, Queen Darleen amekuja, hii of course ni track ambayo inaendelea kuzungumzwa katika sehemu ya kile ambacho kinafanya. So Harmonize alipost kipande cha video akasema, oho oho oho, this is thing is serious, big yes big no. Anasema kwangu mie kaua kinoma noma. Alafu Queen Darleen akaja akasema, akapost as like kama n instead of alphabet, afu akaweka sifuri akasema no, it is just like a zero, yani kwamba kuna kitu ambacho hakijamfurahisha ama hakijawa vizuri. Nafikiri ni kwenye ile challenge ya bedroom rap challenge ambayo ameendelea kuifanya Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. So Queen Darleen anaonekana kama kutofurahishwa hivi na sehemu ya challenge ambayo Harmonize anaonekana kuweza kuifanya kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. That's how anaonekana kutofurahishwa na anasema wale wote ambao wanaimba hiyo challenge is like kama hawajui lolote, yani si lolote wala si chochote, kwa mujibu wa tag ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So far so good, Harmonize ana muda na chochote ambacho kinaendelea kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kikitaja kuwa mahusiano yake au ya ndoa pamoja yake yeye pamoja na Sara is like kama yanaonekana kuwa mazuri. Unataka uamini kwamba hiki ambacho kinafanya ni part ya promotion ya kuendelea kuisupport ngoma iweze kusogea zaidi, ama tunapaswa kuweza kuzungumza hiki ambacho kinaendelea kuwepo kati ya Harmonize kumhusisha kutoka kimapenzi na video vixen wake kinaweza kuwa kinaongea uhalisia kwa kiwango gani? Is like, naomba comment yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.